Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Unaenda kuokoa familia 500 ambazo zingekosa makazi. Mwenyezi Mungu aendelee kukusimamia, alisikika shabiki mmoja akisema baada ya nguli wa muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Diamond Platnumz, kutangaza rasmi kwamba anaenda kulipa kodi ya familia 500 za familia 500 kumradhi, ambazo kwa namna moja au nyingine zimeathiriwa vibaya baada ya mlipuko wa virusi hivi vya corona. Hakika Mwenyezi Mungu amweke. Kuna mbea mmoja huko aje anaitwa Maimartha anakuambia kwamba nakumbuka ya maneno, hakika emoji ya kulia, wewe mtoto Mungu akuweke Simba. Ni maneno ya baadhi ya mashabiki ambao walienda kuivamia posti hiyo ya Diamond Platnumz na kucomment au kuacha maoni yao katika posti hiyo ya nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Ebane, kutoa ni moyo na sio utajiri. Tumeona mastaa wengi duniani wametoa michango yao baada ya nchi zao kupata au kukumbana na hili janga la virusi vya corona, na hili naliona kwa mwanamuziki wa kwanza kutoka hapa 255, I mean nchini Tanzania, na si mwingine it's all about Diamond Platnumz, baada ya kujitokeza kwa mara ya kwanza kama mwanamuziki wa kwanza mkubwa kusema kwamba anaenda kuchangia familia 500 ambazo huenda kwa namna moja au nyingine zingekosa makazi ya kukaa kutokana na mlipuko wa janga hili la corona. Hakika Mwenyezi Mungu amweke. Familia 500 sio mchezo jamani. Naomba nisome posti yake kama alivyoandika kwa lugha ya Kiswahili. Amesema kwamba najua katika kipindi hiki cha corona mambo mengi hayajakaa sawa, hususan upande wa biashara nyingi zimeshuka na kupelekea hali ya kifedha kuyumba na mambo kuwa kidogo magumu kwa wengi wetu. Japokuwa na mimi ni miongoni mwa walio ndani ya janga hili, lakini nimeona walau kwa kidogo changu nilichonacho nitoe kusaidia kulipa kodi za nyumba kwa miezi mitatu kwa familia 500, walau kusaidiana katika kipindi hiki kigumu cha kupambana na virusi hivi vya corona. Licha ya kuwa taifa moja, lakini siku zote mmekuwa familia yangu kupitia mziki wangu, hivyo naamini shida yenu ni yangu pia na tabasamu lenu ni langu pia. Jumatatu nitaweka rasmi utaratibu wote wa namna gani familia hizi 500 zinaweza kupata kodi hizo ya nyumba. Hakika emoji ya kushukuru, then akaweka hashtag ili nalo litapita, hashtag shida yako ni yangu, hashtag pamoja tutashinda juu ya virusi hivi vya corona. Hakika ni jambo la kutia faraja kwa kweli. As you know, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alisema kwamba anawaomba wenye nyumba au wamiliki wa nyumba ambao wamepangisha wapangaji katika nyumba zao basi kupunguza at least 50% ya kodi ambayo mpangaji alikuwa anatakiwa kulipa na alipe ile 50% ambayo imebaki. Lakini naona wazo hilo au ombi hilo, kozi lilikuwa ni ombi sio sheria, ombi hilo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wenye nyumba wengi hawajalitilia mkazo. So Diamond Platnumz ameamua kulipa kodi kwa miezi mitatu, sio mwezi mmoja jamani, wala sio miezi miwili, wala sio miezi miwili na siku kadhaa, ni miezi mitatu. Familia 500. Just assume ulikuwa unalipa kodi 50,000, ulikuwa unalipa kodi 200,000 kwa mwezi, ulikuwa unalipa kodi 1,000,000 kwa mwezi. Basi Diamond Platnumz baada ya kuweka utaratibu Jumatatu, huenda familia yako pia nayo ikawa mojawapo ya familia ambazo zitanufaika kwa ulipaji huu wa kodi kwa Diamond Platnumz kwa familia hizo 500. Naomba nikwambie tu, hata usipokuwa wewe basi huenda atakuwa mwingine. Yaani usiwe na chuki kwa sababu eti mwingine ndo atalipiwa kodi alafu wewe uachwe. No, usiwe na chuki hiyo. Huenda atalipiwa kodi ndugu yako alafu wewe kutokana na vile vigezo ambavyo vitawekwa wewe ushindwe kulipiwa kodi. So usijisikie vibaya. Mimi nisikudanganye, sina hata wazo la kulipiwa kodi, lakini akilipiwa kodi mtu mwingine ambaye naona kabisa ana hali ngumu na hawezi kabisa kuafford kulipa ile kodi ya miezi mitatu, basi mimi kwangu mimi ni faraja iliyoje. Sio lazima mimi nilipiwe kodi ndugu zangu, ila akilipiwa kodi mtu ambaye ana uwezo kabisa wa kulipa kodi kwa muda wa miezi mitatu, basi nitajisikia vibaya sana. Mimi kama mimi Dosimba, namuomba Diamond Platnumz ataache mimi hata nisiwe considered kabisa kwenye hao watu 500 au familia za hao watu 500, walipiwe wengine kabisa ambao wana matatizo mazito, huenda biashara zao right now hazilipi na vitu kama hivyo. Hakika nitafarijika moyoni. Sio lazima wewe Ulipiwe kodi. Kama una uwezo wa kulipa kodi hata kwa muda wa miezi miwili, mwezi mmoja, basi waache watu ambao hawana mbele wala nyuma right now, wamevunjika moyo kabisa. Kuna wengine wamekosa hata matumaini ya kuishi. Lakini kupitia msaada huu wa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, hakika matumaini ya kuishi yatarejea kwa mara nyingine tena. Ni jambo la heri kabisa na watu wengi wameliunga mkono. Namuona hapa msanii mwenzake Young Dee, Young Dar es Salaam ameweka emoji ya mtu kama ana appreciate kile ambacho Diamond Platnumz amekitangaza kukifanya. Nimesha kusomea comment ya Maimartha, anasema kwamba nakumbuka ya maneno, wewe mtoto Mungu akuweke, akaweka hashtag Simba na emoji ya fire. Choka DJ anasema kichwa hiki. Huyu anaitwa Angel Nyigu anasema amen amen amen. Anaitwa Wiche Platnumz anasema unaenda kuokoa familia 500 ambazo zingekosa makazi, Mwenyezi Mungu aendelee kukusimamia. Anaitwa Mike Doti anasema okay. Jamani, comments ni nyingi sana, naomba niishie hapo tu, lakini watu wengi sana wamemshukuru Diamond Platnumz kwa hicho kitu ambacho amekifanya. Hakika Mwenyezi Mungu aendelee kumweka, sio tu Diamond Platnumz, msanii yoyote, mtu yoyote, mfanyabiashara yoyote, kiumbe chochote kitakachojitokeza kusaidia watu, basi hakika Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe. Awe ni Harmonize ajitokeze asaidie watu pia, naye Mwenyezi Mungu awe pamoja naye. Katika janga hili la corona, najua kabisa kuna watu biashara zao haziendi. Maskini ya Mungu alikuwa anafanya kazi ya kuuza maybe chapati, right now watu wanaogopa corona, wanapika ndani na vitu kama hivyo, so biashara yake haiendi kabisa, anapata 500 kwa siku, wakati alizoea kupata let's say 50,000 kwa siku, lakini kutokana na janga hili la corona, maskini ya Mungu biashara zake haziendi, ajui atalipa vipi kodi, ajui atalishaje watoto wake, ajui atakaa wapi. So kupitia watu hao ambao wanawasaidia watu, wewe ni nani hata uendelee kukunja? Ndugu yangu, ukiona mtu anafanya jambo la Mungu basi usimkunjie, utapata laana ambayo hutawahi kabisa kuitarajia. Ukiona mtu yoyote hata kama ni adui yako anafanya jambo la Mungu, hili ni jambo la Mungu, kusaidia watu ni jambo la Mungu. Ukiona mtu anafanya hili jambo, basi it's better ukaweka chuki zako pembeni na umsifu kwa kile ambacho amekifanya, na useme namshukuru Mungu kwa kuwa na kiumbe kama hiki, namshukuru Mungu kwa kumweka mtu kama huyu anawasaidia watu, na leo hii wanapata matumaini mapya. Sio tu kwa Platnumz Diamond, kwa mtu yoyote, msanii yoyote anayefanya jambo la Mungu basi aungwe mkono. Mimi nimekuwa mmoja kati ya watu ambao nawaunga mikono sana, sio mikono, sina mikono mingi na miwili, yeah, ni mikono. Nawaunga mikono sana wasanii ambao wanapambana na kusaidia jamii linapotokea janga au majanga kama haya. Msanii kama Harmonize amekuwa kipaumbele, msanii kama Alikiba kakaangu amekuwa kipaumbele sana, Diamond Platnumz ndio usiseme, ameharibu hela zake nyingi ambazo angeenda kununua, ungekuta right now ana private jet yake, lakini ameona ngoja nisaidie familia za watu maskini ambazo hazina uwezo wa kulipa kodi kwenye hiki kipindi kigumu. Ila tu ninachokiomba kusitokee janja janja hapa katikati, alafu kajikuta kuna watu ambao wana uwezo wa kulipa kodi na ukakuta wanalipiwa kodi. Na imani kabisa Diamond Platnumz ana uongozi mzuri, hautataka hilo swala litokee. Watu ambao hawana uwezo kabisa wa kulipa kodi, naamini ndo watakuwa wa kwanza kulipiwa kodi kwenye fursa ambayo ameitoa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava hapa, namzungumzia Diamond Platnumz. Sasa naomba nikuambie tu, sio tu Diamond ndo ana uwezo wa kufanya hivyo, hata wewe hapa ambao unanisikiliza muda huu, kama una chochote, una lolote lile la kutoa ushauri kwa watu ambao right now unaona kabisa wameathiriwa vibaya na janga hili la corona, basi it's better ukafanya hivyo na Mwenyezi Mungu atakubariki. Usidhani unapotoa msaada eti unaishiwa. Nakumbuka marehemu Dr. Reginald Mengi aliwahi kusema hiyo pointi kwamba yeye haoni kama akisaidia watu eti ataishiwa. Hapana, ukisaidia watu ndo unazidi kubarikiwa zaidi na zaidi na zaidi. Tumeona mastaa wakubwa kutoka kule nchini Marekani wamefanya hivyo, kina P Diddy, kina na wasanii wengine kadha kadha kutoka huko nchini Marekani, barani Afrika pia wasanii wakubwa tumeona wametoa misaada yao. And this time around tunashuhudia kwa icon na nguli wa muziki huu wa Bongo Flava kutoka hapa East Africa, namzungumzia Diamond Platnumz. Mwenyezi Mungu akubariki, amekuwa mwenye kusaidia kila siku, and this time around anaokoa familia 500 ambazo huenda zingepoteza makazi ya kuishi kutokana na janga hili la corona, kuyumbisha uchumi wao. Ebane, jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.
Yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.